Ameyasema hayo Septemba 20, 2021 jijini Dodoma wakati akifungua mafunzo ya wajumbe wa kamati za wilaya na kanda ya kati ya tume hiyo, ambapo amesema baada ya tathmini hiyo ya wazi kukamilika iendelee kwa kamishina, mwenyekiti na wajumbe waipitie ili majibu yapatikane kama haki haijatendeka uongozi uchukue hatua.
Pamoja na mafanikio makubwa ambayo tumeyapata hasa kwa miaka hii miwili, lakini bado tuna changamoto kubwa ya malalamiko ya rushwa hasa katika kipindi cha upandishaji wa madaraja au kwa kipindi cha madaraja, kupandisha watumishi wetu madaraja. Bado tuna malalamiko ya baadhi ya makatibu kutuhumiwa kuchukua rushwa kwa walimu. Swala hili lazima lisemwe. Na sasa hivi tuna kesi mbili tunazishughulikia za watumishi. Kwa sababu kesi bado zinaendelea, hatuwezi kutaja maeneo gani. Lakini niseme wazi kwamba hii inadhalilisha, kwa sababu wanasema watu hawa wachache, mmoja au wawili, wanaweza wakatanish image ya taasisi nzima. Kwa hiyo niseme kwamba pamoja na kazi nzuri tunaoifanya, lazima tuhakikishe sisi wenye viti, wajumbe na makatibu wasaidizi tunatekeleza kazi yetu kwa weledi na kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu. Lakini masuala ya rushwa pia yaangaliwe. Nimezungumza hapa na katibu na nimesema tutatoa maelekezo rasmi ya kufanya tathmini ya zoezi la upandishaji madaraja iliyokamilika hivi karibuni na kugundua kwamba kuna sehemu kulikuwa na masuala ya rushwa, basi tuchukue hatua.
Mwenyekiti wa tume hiyo Mwalimu Willy Mbogo amesema wao kama viongozi wa tume hiyo wanashukuru ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kuendelea kuiunga mkono tume hiyo hasa katika zoezi la upandishaji wa madaraja na swala la kutafuta ofisi za tume hiyo.
Nakumbuka zoezi lile la kupandisha madaraja, ilifika wakati kidogo likwame, na ile fursa ya pekee ambayo walimu wetu na watendaji wetu waliahidiwa na Mheshimiwa Rais waipate ingeweza kuponyoka kama isingekuwa msukumo wako wa kutukwamua pale, manake mambo yalikuwa hayaendi. Kwa hiyo tunakushukuru sana.
Katibu wa tume hiyo Mwalimu Paulina Mkwana amesema mafunzo hayo yamekuwa ni ya awamu ya tatu kwa wajumbe hao, lengo likiwa ni kuwajengea uwezo.
Mahudhurio wote wamehudhuria kwa 100%. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumekuwa na utaratibu wa kuwa na mafunzo kwa kamati. Hizi kamati ndizo zinazosaidia tume yako. Hizi kamati ziko kisheria. Hizi kamati ndizo zinazotekeleza majukumu yote yanayohusu masuala ya walimu kwa maana ya ajira, maadili na maendeleo yao katika ngazi za wilaya. Kama jinsi ambavyo sera ya D by D inavyotekelezwa na Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, vivyo hivyo huduma kwa walimu zinatolewa kuanzia ngazi ya kamati za wilaya. Pale pale ndio huduma zinatolewa. Kwa hiyo kamati zina kazi.
Kutoka jijini Dodoma ni mimi Faustin Mgalafoni.